Who are you?
Sijakuelewa ulichokisema. Hebu ongea lugha ya taifa basi nikuelewe.
You come from?
You come from?
You come from?
You come from?
Get out.
Bon Sudan.
Get out.
Bon Sudan.
Hmm?
Bon Sudan.
Nini?
Hi, kumbe unajua Kiswahili, alafu unaniletea mimi upumbavu wako hapa.
Karibu.
Who are you?
Mimi sijui Kiingereza. Naomba ongea Kiswahili ili nikuelewe.
Who are you?
Madam, mimi sijui umeongea nini.
Where you come from?
Bon Sudan.
What?
Bon Sudan.
Ndio umemaanisha nini sasa hapo?
Kumbe madam unajua kuongea Kiswahili. Basi tuongee ili tuelewane.
Haya sawa. Hapo umefuata nini na umeletwa na nani?
Hapa nimefika kwa ajili ya maelekezo ya simu. Nimeambiwa hapo kuna kazi ninakuja kufanya.
Halo?
Habari yako mke wangu. Kuna mdada nimemleta hapo, vipi amefika?
Ndio amefika. Ni nani? Na hapa amekuja kufanya nini?
Kwa sababu nimeona hapo sasa hivi tumeshakuwa wengi. Kwa hiyo nimeona bora nimlete hapo asaidie kazi za ndani. Kwa hiyo tutakuwa naye hapo kama ni mfanyakazi wetu.
Sasa aliyekwambia kama sisi tunashindwa kufanya kazi zetu za ndani ni nani? Sasa sikia nikwambie. Mimi sitaki kumuona humu ndani. Naomba umwambie mtu wako aondoke sasa hivi nisije nikamfanya kitu kibaya. Na hivyo wewe haupo.
Sawa, mpe simu niongee naye.
Halo?
Sasa dada, kama vipi wewe rudi kwanza, nahisi hapo mambo yameshakuwa ovyo. Ila nitakutafuta nitakaporudi mimi tutaongea zaidi.
Sawa.
Nafikiri umesikia ulichoambiwa. Kwa hiyo changanya mbalanga zako, ondoka nje.
Samahani madam. Kama kazi ipo, naomba mimi niendelee kufanya. Samahani madam. Kama kazi ipo, naomba mimi niendelee kufanya.
Ha? Aliyekuambia kama hiki ni kiwanda kwa ajili ya kusaidia watu ni nani? Naomba uondoke, nisije kukufanya kitu kibaya.
Lakini madam, mimi nilikotoka hali yangu ni ngumu sana. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie.
Aliyekuambia kama hiki ni kituo cha kutolea misaada ni nani? Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Shujaa. Shujaa.
Unasemaje mtoto wa mfalme?
Huku mjini hatujagi na lifti za marori.
Sawa, ila ipo siku nitaingia katika huu mjengo, na nikiingia utanikoma na utanijua mimi ni nani.
Wasalimie huko vijijini kwenu. Bye Bunjuna.
Wifi, nimemaliza kazi zote hadi wewe nimekufulia. Naomba nikapumzike.
Hivi Samita unanitafuta kitu gani lakini wewe? Kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi tusile mpaka utakapoamka?
Mwili wangu kwa sasa hauhitaji kufanya kazi yoyote, unahitaji kupumzika. Kwa hiyo naomba nikalale tu nusu saa, nikiamka nitamaliza hizo kazi zote.
Mwili wako hauwezi kufanya kazi, unaweza kufanya nini? Hapa nyumbani kwa baba yako, si ndio? Alafu sikia, nafikiri unanijua vizuri. Na hapa wewe hujaja kulala, umekuja kufanya kazi. Sijui unanielewa? Sasa nenda kaoshe vyombo utupikie, si tule tunahisi njaa. Muone vile anavyonitumbulia macho yake.
Alafu naomba ukaniletee maziwa yangu kwa mama.
Alafu wewe, mimi sio punda wa kunitumatuma kila masaa. Wewe unayo miguu yako ya kwenda kufuata maziwa.
Unaongea nini wewe? Yaani mwanangu anakutuma alafu unamwambia wewe sio punda, si ndio? Alafu ni mara ngapi nishakuonya kuhusu kumjibisha mwanangu? Sikiliza nikwambie, ni bora nikutume mimi ukatae, lakini sio mwanangu. Sijui unanielewa? Kione kilivyo. Hem, nenda kachukua hayo maziwa huko.
Basi sawa, nisamehe wifi, naenda kufuata hayo maziwa.
Nakupa dakika 5 ukanifuatia hayo maziwa. Mama, baba anarudi lini?
Hem, niache huko na wewe mambo yako yanokuhusu.
Wewe. Ah, nipe maziwa. Nipe. Nitakushusha gumi hilo, nipe maziwa. Wewe, nipe maziwa. Hii unanibishia? Ah, nipe maziwa. Unataka nikupige?
Nimetumwa.
Kwa umetuma mimi na nusu, nipe, nipe maziwa. Nipe maziwa.
Nitapigwa.
Upigwe tu. Achi kiatu maziwa. Pia.
We vipi, mbona unalia? Na maziwa yangu yako wapi?
Wewe kwamba ulichoulizwa hujasikia au dharau?
Wifi, nilipokuwa nimetoka dukani, kibaka kaja kanipola yale maziwa.
Hivi una akili kweli? Yaani unajisikia unachokiongea? Kwa hiyo maziwa ya mwanangu umeporwa na kibaka, alafu unakuja hapa mikono mitupu ili iweje? Au hayo machozi yako yatageuka kuwa maziwa, si ndio?
Kioni kwanza kilivyo. Yaani mimi unanichefua, unanitia hasira wewe. Tatizo ushamba ndo umekujaa, muone vile macho yake. Tena usiniangalie.
Wifi, naomba nisamehe.
Muone kwanza macho yake ilivyokaa. Muda wote limdomo limekupauka, pua kubwa. Yaani sijui ute umekaaje.
Mama, kama nisipopata maziwa yangu kesho siendi shule.
Umeona sasa matatizo uliyosababisha? Yaani mwanangu mimi anakosa amani kwa sababu ya punguani mmoja tu wewe.
Naomba upige magoti. Nataka maziwa yangu na sijui unaenda kuyapatia wapi, lakini nataka maziwa yangu.
Aya, na wewe hapo chini unatiatia huruma nini? Hebu inuka huko. Sinaongea na wewe. Tena nenda kwa Mangi kamwambia akupe maziwa mengine na ole wako uyapoteze na hayo. Muone vile alivyo. Yaani kwanza mimi nikikuangalia unanitia hasira, natamani kufinyange finyange wewe. Hebu nenda huko bwana, usikae mbele yangu, mimi unanichefua. Hello. Yeye tena. Yaani huyo mdada sio anakuaga na matatizo gani? Yaani yeye kila siku akija anataka kukopa. Hapana. Mimi nakuja hapo muda si mrefu, kwa mwambie anisubiri. Maana mimi nampeleka mwanangu shule, afu nakuja.
Mama, nimependeza.
Umependeza sana mwanangu. Samita. We Samita. Aya, tuendelee hiyo chai nimpeleke shule ili asichelewe.
Wifi, sijamaliza kupika kwa sababu nilikuwa nafanya kazi.
Hivi Samita, unanitafuta nini lakini wewe? Hivi wewe mtoto mbona unataka kunipa dhambi za bure kwa Mwenyezi Mungu? Yaani nimekuamsha tangu saa 11 mpaka sasa hivi saa 2 unaniambia chai bado. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mtoto shule anaenda bila kula? Uendelea kunitumbulia macho mundani pata kushinda mpuuzi wewe.
Nisamehe wifi.
Usisamee. Kama msamaha ungekuwa chakula basi ungeshanenepa.
Mama, naona huyu kashapachoka. Ni bora tu tumpigie baba aje amchukue ampeleke huko kijijini.
Kweli kabisa mwanangu, naona siku hizi umekuwa. Hicho ndo kilichobaki.
Nini bora natombolea mimacho hii? Nini bora natombolea mimacho hii?
Hapana wifi, mimi siwezi kurudi kijijini kwa sababu kule hamna mtu wa kukaa naye.
Ah, kwenu hapo. Kwa hapa ndo kwenu, sasa ushapata mtu wa kukaa naye. Kijijini utarudi kwa sababu una mikono na miguu, unaenda kalime, muone alivyo. Sasa sisi tunatoka. Ole wako mchana turudi tusikute chakula. Alafu mwanangu, unataka kula nini leo?
Chipsi na kuku.
Umemsikia chakula alichokisema? Umesikia? Sasa ole wako turudi tukute umefanya mautumbo yako. Tuondoke mwanangu.
Mama, nimechoka alafu na njaa.
Pole mwanangu. Kwanza toa hii. Alafu upumzike. Samita. We Samita. Samita. Ngoja nikamwangalie huyu. Nahisi atakuwa amelala. Sasa leo atanikoma. Hivi wewe unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa shule na nilikuwa nasoma.
Sawa. Hayo mambo mengine yote tuyaweke pembeni. Ila tu naomba chakula mwanangu ale, anahisi njaa.
Wifi, nilikuwa nimeenda shule, nilifikiri nitarudi mapema, lakini nimechelewa kurudi. Ningewahi kurudi ningempikia chakula.
Samita, nimekwambia sitaki maelezo. Mambo mengine sasa hivi tuyaweke pembeni. Ila mpe mwanangu chakula. Akishashiba tutazungumza. Sisi ni kakaaje? Hiyo unajua unanitia hasira afu unaongea unanitumbulia macho wewe. Kaa chini hapo.
Wifi, nisamehe.
Kaa chini nimekwambia. Sogea hapo.
Wifi, nisamehe.
Sogea hapo, piga magoti chini. Chuchumaa chini Samita nimekwambia.
Wifi, wifi,
Muone vile alivyokuwa.
wifi,
Hata akijielewi kiona akili zake. Yaani wewe
wifi, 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 nisamehe.
unanishika mpuuzi wewe. Unamgusa nani? Yaani mtu sasa hivi nipata chakula. Mwanangu, sikiliza nikwambie, mwanangu huyo kaondoka. Sasa leo ukipika hicho chakula hakikisha amekula. Inuka huko, nenda huko, usinichefue mimi hapa. Kwa hiyo wewe bado umekaa hapo na jeuri yako, si ndio? Sasa sikia, nisije nikakuta umepika kitu chochote humu ndani. Sisi tunaenda kula kwao, utabaki hapo na hiyo njaa yako. Wewe unajikuta jeuri, sasa utakula jeuri yako. Muone anavyonitumbulia macho.
Ukae hapo hapo na hiyo njaa yako mpaka uende kijijini kwenu.
Kione kilivyo. Yaani mimi sipendi, afu nikiwa naongea unanitumbulia macho wewe.
Baba, baba. Baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, unaendeleaje?
Vizuri.
Masomo vipi?
Safi tu.
Kweli? Anaambia binti yangu.
Alafu kuhusu ile zawadi yangu.
Haujasahau? Ah, usijali, zawadi yako nimekuletea, ipo ndani. Kwa hiyo subiri kwanza nizungumze na mamako kidogo. Weka nisubirie ndani. Nitakuja kukupa, sawa?
Haya.
Vipi, mnaendeleaje?
Ah, sitaki. Kwa sababu umefika tu umeanza na mwanao, si wengine tu hatuonekani tena.
Ah, si unajua tena watoto. Yaani mtoto akifika hapa lazima uone shango lake lilivyo. Sasa unafikiri nitamwanza nani kama sio yeye?
Sawa, vipi lakini utokako kwema?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, wote wako salama na kila kitu kimeenda sawa.
Lakini sio kawaida yako kuja bila kunipa taarifa.
Nilitaka niwafanyie surprise, ndio maana nimekuja bila kuwapa taarifa.
Sawa, vipi lakini umekula?
Yaani hapa kiukweli katika kitu cha muhimu ulichokizungumza hicho. Yaani hapa nina njaa mpaka nahisi njaa tena. Sijala.
Basi sawa. Usijali mume wangu. Ngoja nikakuandalie chakula, alafu mambo mengine tutaongea baadaye.
Nimemkuta Samita hapa akiwa haipo sawa kabisa. Ana tatizo gani?